Yes bwana, kwa taarifa zilizoweza kutufikia hivi sasa, Nandy Festival imeweza kuahirishwa mpaka mwakani, na hii ni baada mwanadada Nandy ambaye ndo mhusika wa Nandy Festival kuweza kujifungua kabisa, na tunavyoweza kujua msanii huyu alikuwa na ujauzito na tuliweza kuthibitisha hizi siku mbili tatu ujauzito wake ulikuwa mkubwa sana, na tuliweza kuona aliweza kupanda katika ma stage makubwa na kuweza kuperform, na aliweza kuperform vizuri licha ya kwamba ana ujauzito mkubwa sana. Na hivi sasa unavyoambiwa mwanadada huyo tayari ameshaweza kujifungua katika hospitali ya Muhimbili, na hivyo hivyo tumeweza kuthibitisha katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika maneno kidogo ambayo aliweza kuthibitisha kwamba mwanadada huyo ameshaweza kujifungua mtoto pamoja na ukurasa mbalimbali za nyingine za kijamii hasa ya mpenzi wake ambaye huyu si mwingine ni Billnass. Tumeweza kuona naye ameweza kuriposti na kuandika kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio ambalo ameweza kulifanya hapa duniani na kuweza kuleta kiumbe kingine. Na mwanadada huyo pamoja na bwana wake huyo ambaye ni Billnass wameweza kuthibitisha katika ukurasa wa Instagram na kuandika maneno hayo kwamba tayari wameshaweza kupata mtoto wao wa kwanza, na hivyo wengi wameweza kusubutu na kureposti comment ya mwanadada Nandy na kumpa hongera nyingi sana. Tumeweza kuona mwanadada ambaye yupo karibu yake zaidi na huyu si mwingine ni Zuhura Zuchu, na ijapo licha wengi waliweza kusema kwamba wana ugomvi, lakini tumeweza kuona ameweza kumsupport kwa namna moja au nyingine na kumshukuru na kumpa hongera zake kwa kuanza kuleta kiumbe katika dunia hii. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kama bado hujawa mwanafamilia katika channel yako pendwa, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na ili kupata taarifa zetu pale pindi tunapokuwa tunazidondosha kwa wakati tafadhali bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa utatani on notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana yes. Sasa kubwa ni kwamba mwanadada Nandy pamoja na Billnass wameweza kuthibitishia hayo na kuweza kuandika katika ukurasa wao wa Instagram kwamba wameweza kuwapongeza sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu wao kwa kuleta kiumbe hicho. Sasa kubwa jingine lililoweza kushangaza watu wengi ni baada ya hiyo Nandy Festival kuweza kuahirishwa mpaka mwakani, na tumeweza kuona baadhi ya management ya Nandy imeweza kuriposti na kuandika kwamba shughuli hiyo imeweza kupostpone ama kusulubishwa mpaka mwanadada huyu arikave katika mwili wake ambao tunajua hivi sasa ameweza kujifungua. Kwa hiyo mwanadada huyo tumeweza kuona kwa ujauzito ule ambao alikuwa nao na kuweza kujifungua hatashindwa kabisa kuja kuperform katika Nandy Festival. Kwa hiyo tutegemee makubwa hapo mwakani pindi atakapo recover mwili wake na kuendelea na shughuli zake mbalimbali hasa za kimuziki, kuitangaza Bongo Flava kimataifa zaidi. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, na ili kupata taarifa zetu kwa wakati, tafadhali turn on notifications iliyoko pembeni ya video yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa nini maoni yako? Dondosha maoni yako upande wa comments. Baki na sisi Boom Plus. See you till next time.